Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza icing sugar nyumbani. Ni rahisi sana. Please subscribe kwenye channel yangu na uguse hiyo kengele ambayo itatokea mbele ya neno subscribe. Kutengeneza icing sugar utahitaji kikombe kimoja cha sukari ya kawaida. Unaweza kutumia sukari yoyote, lakini nyeupe ni nzuri zaidi. Unaweza kutumia hata nyekundu, inategemea icing sugar yako unataka kutengenezea kitu gani. Na pia tutahitaji cornflour, ni unga wa mahindi lakini ule mwepesi sana, sio ule wa kupikia ugali. Tutahitaji vitu hivyo viwili. Vile vile tutahitaji kifaa cha kusagia vitu vikavu. Mimi nitatumia hii blender. Kama utataka kununua hii, please angalia description box, nimeweka link ya kuipata kwa watu wa UK pekee. Weka sukari kiasi kwenye kifaa chako cha kusaga na usage kidogo kidogo kama unavyoona. Saga sekunde 3 mpaka 4 na uachie, na kila baada ya mara mbili labda au tatu, funua na ufanye kama unaichanganya ama kuikoroga ili kifaa chako kisipate moto sana, kwa sababu kitakapopata moto sana kinaweza kusababisha sukari yako kupata moto na inaweza kuyayuka. Saga mpaka ukiona imeshakuwa nyepesi ama laini. Weka na unga wako wa mahindi, ni cornflour, sio unga wa mahindi ule ambao tunapikia ugali. Saga tena mpaka uone imekuwa nyepesi sana ama laini sana. Unapofunua utakuta inatoka kama moshi, ni kwa sababu imekuwa unga sana. Iangalie kama umesharidhika na ulaini wake, basi icing sugar yako tayari imemaliza na ipo tayari kwa matumizi ya kila siku, matumizi mbalimbali ambayo tunaitumia. Unaweza kuitumia moja kwa moja ama unaweza kuiweka na kuitumia pale ambapo utaihitaji. Na si lazima kuweka cornflour, lakini inasaidia icing sugar yako kushikana na kufanya sukari yako isifanye madonge endapo utaiweka. Asanteni sana kwa kuangalia. Please usisahau kulike, comment na kushare hii video na marafiki zako. Pia subscribe. Asanteni.